Dakika chache. Bwana, yes of course tuko na Rich wa Mitindo. Rich, inakuwaje?
Niambie jamaa wangu.
Kama kawa.
Always I'm good.
Sawa, hongera bwana.
Asante sana, asante sana.
Naona hiyo sio ndoa, ni single tu. Unaanza kunenepa mzee wangu.
Oh, namshukuru Mungu kiukweli kwenye kila jema Mungu ana baraka zake. Kwa hiyo hili ni jema, ndio maana unaona nazidi kunenepa.
Okay, sawa, nice, nice.
Yeah.
Bana Rich, watu wengi hawakutegemea bwana, kijana mdogo unaweza ukawa mmoja kati ya watu ambao wanaweza kuwa watu wa mfano. Umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Toa motivation kwa vijana, wewe umewezaje? Watu wengine wanashindwaje?
Naamini maamuzi tu, sababu ukiamua kwamba naweza utaweza. Ukisema siwezi utaweza, kwa sababu mimi nimekaa kwenye mahusiano, wanawake wanapenda sana kupendwa, kujaliwa, kila kitu. Sasa mimi nilichoamini kwamba Mama P na base kwenye vitu anavyovipenda kuliko anavyovichukia. Yaani vitu vingi anavyovipenda mimi ndo na base. Na yeye katokea kunipenda mimi, na mimi nimempenda yeye. Haya mapenzi sio kuforce. Mapenzi ya kuforce hayanaga time. Kwa hiyo mimi nampenda sana mpenzi wangu, naye ananipenda sana, ndio maana mpaka leo tupo. Tungekuwa huyu anamforce huyu anamforce huyu, leo tusingekuwepo, upendo usingekuwepo kiukweli.
Watu wengi wanaamini kuishi na watu ambao ni maarufu. Kwanza wanakubali Mama P ni star kuliko wewe.
Obvious, iko wazi.
Watu wengi wanaamini Rich asingeweza. Anawezaje kuishi na Mama P, star, mrembo, kamzalisha? Mama P kuna mahusiano yake ambayo ashawahi kupita, hakuwahi kupata mtoto na nini. Pia nani Baba P amewezaje?
Narudi pale pale, hizi ni kudra za Mwenyezi Mungu, na kwenye ustaa mapenzi hayana ustaa. Ukifika nyumbani wewe ni Jackie, ukiwa kwenye kamera ndo unakuwa mtu fulani. Lakini kwenye mapenzi, yani ukileta ustaa mpaka kwa mpenzi wako nyumbani ndo kunaga mapenzi. Sasa nasemea wao walikuwa nao, walikuwa wanamchukulia Jackie star mpaka ndani, naweza nikasema hivyo. Hayo mapenzi ndo narudi pale pale, mapenzi ya kuigiza hayo. Yani huwezi kumuigizia mtu. Yani be real tu kwamba mimi niko hivi. Yani huu ndo uhalisia wangu. Mnaweza mkaenda. Sasa ukitaka kwamba eti huyu star na mimi nilete kiustar, mwisho wa siku kuact kule kunaishaga. Yani unamwektia mwanamke, yani mwanamke bora ajue kwamba wewe uko vipi. Akujue bwana huyu rich sasa hivi. Akiwa yuko hivi, akiwa nacho yuko hivi. Kwa hiyo wewe unajifanya unacho. Sio sawa, kesho na kesho kutwa utaforce vitu ambavyo vingine hata havipo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu wengi waliokuwa nayo walikuwa na act maisha ambayo sio yao. Ya, na mwanamke kama yule hataki mambo hayo, kwa sababu yeye mwenyewe akiwa nyumbani act anakuwa real. Vitu kama hivyo.
Sawa, kuna siku nimewahi kusikia unasema chumba cha mtoto wako, yani chumba cha P, kina thamani sana. So kila mtu anaamini kutokana na status ya baba yake ni mpambanaji, mama yake pia ni mpambanaji. Watu wengi walitamani kujua ndoa ya Rich na WOLPER almost inaweza ikatumia gharama gani? Kwa sababu kama chumba cha mtoto balaa, ndoa itakuwaje?
Tusianze kwenye ndoa, anza kwenye single hapa. Watu wamefuata fast nani kupewa kadi na farasi, kumbuka. Wewe jiulize tu kodi farasi.
Mnamtesa sana wewe farasi.
Jiulize kumkodi farasi ni shilingi ngapi, kuzunguka naye. Jiulize watu wamekodi ndege kumwaga maua kwa watu wanaopendana. Jana yani hizo gharama zote mbili ujiulize inakuwaje, how come? Ndio rudi pale pale, mapendo yanakupa kila kitu. Niamini mimi brother, ukiwa na upendo na mtu utapata kila kitu. Yeah.
Story ambayo tunayo mtandaoni ni watu wanajaribu kuzishindanisha labda pengine ndoa ya Nandy iliyopita na ya kwako, wanasubiri nani atakuwa ni mkubwa zaidi.
No?
Watu wanajaribu kushindanisha ndoa ya Nandy iliyopita na ya kwako, wanasubiri kuangalia nani atakuwa ni bora zaidi. Na balozi hilo jambo ni Mwijaku.
Kiukweli mimi naamini kila mtu alifanya kwa uwezo wake. Bili alifanya kwa uwezo wake na mimi nitafanya kwa uwezo wangu. Mimi sifanyi kisa wewe umefanya nini. Mimi nafanya kitu kilicho ndani ya uwezo wangu. Mimi siwezi kumuiga kwamba fulani hivyo naweza nikasema sitafika. Nikiangalia wewe unafanya nini na mimi nifanye? Hapana, ndio maana mimi nakuwa na maisha yangu tu. Nafanya kilicho ndani ya uwezo wangu. Bwana, Mimi nina buku na nitubia hiyo buku, yani ndio ilikuwa ndani ya uwezo wangu. Kwa hiyo sitafanya kwa ajili ya mtu kafanya hivi, hapana kiukweli.
Watu wengi tunamjua Wolper kwa jinsi ambavyo tunamuona kwa sababu hatujawahi kuishi naye. Wewe ni mtu ambaye umelala naye muda mrefu sana. Sasa hivi ni wazazi, mnaenda kuwa mke na mume. Kitu gani ambacho Wolper anacho, si ndio? Watu wengine huko hatujuagi kabisa, aidha tabia au
Kiukweli ana upendo, ana roho nzuri sana, ana kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa awe nacho. Na yani ana heshima, anajali, narudia tena, na ana upendo wa juu sana.
Thanks for your time, bro.
Asante sana.
Sawa, baba harusi.